Tunasubiri viongozi wetu watatusema kuelekea msimu ujao, mipango na maandalizi yaliokuwa bora, tunaamini tutatetea tena.
Hiki ni msimu ambao achilia mbali na msimu mzima, mechi hii ilikuwa na panda shuka si haba nje ya uwanja. Ninyi kwenu kama wachezaji ilikuwa inawatengeneza nini? Ukiangalia ni mechi ambayo tunacheza tucheze, tunacheza tucheze.
Sisi kwetu tulikuwa tumerelax tu, tulikuwa tunajua kwamba itakuja tu, na hatimaye mashabiki na viongozi wakasema vijana wetu twendeni mkapambane, na kweli tumepambana tupata matokeo mazuri.
Hurumia sana baada ya ile mechi ya tarehe 8 uliandika kwenye Instagram yako.
Ya, kikubwa ni niliwaonea huruma mashabiki zetu ambao wametoka mikoani, lakini watu waliwekeza pesa nyingi kwa ajili ya huo mchezo, kwa kuweza kupotea, ina maana ilikuwa imewazoofisha. Kwa hiyo sisi tuliomba kama radhi sisi wachezaji wao na tuliamini itakuja, ndio maana imekuja na leo mfano.
Simba umekuwa rahisi wapi?
Tunasubiri viongozi wetu watatusema kuelekea msimu ujao, mipango na maandalizi yaliokuwa bora, tunaamini tutatetea tena.
Hiki ni msimu ambao achilia mbali na msimu mzima, mechi hii ilikuwa na panda shuka si haba nje ya uwanja. Ninyi kwenu kama wachezaji ilikuwa inawatengeneza nini? Ukiangalia ni mechi ambayo tunacheza tucheze, tunacheza tucheze.
Sisi kwetu tulikuwa tumerelax tu, tulikuwa tunajua kwamba itakuja tu, na hatimaye mashabiki na viongozi wakasema vijana wetu twendeni mkapambane, na kweli tumepambana tupata matokeo mazuri.
Hurumia sana baada ya ile mechi ya tarehe 8 uliandika kwenye Instagram yako.
Ya, kikubwa ni niliwaonea huruma mashabiki zetu ambao wametoka mikoani, lakini watu waliwekeza pesa nyingi kwa ajili ya huo mchezo, kwa kuweza kupotea, ina maana ilikuwa imewazoofisha. Kwa hiyo sisi tuliomba kama radhi sisi wachezaji wao na tuliamini itakuja, ndio maana imekuja na leo mfano.
Simba umekuwa rahisi wapi?